Moja ya kitu ambacho tunakuwa tunakufuata pale popote pale ulipo ni maswali ya papo kwa hapo, na sisi ndio sehemu kubwa sana kwetu ili tuweze kuenjoy kwamba tunaangalia tu kwamba ni kitu gani ambacho unaweza kukifahamu katika jamii, mambo tunaishi nayo, lakini ni kwa sababu gani na watu wanafahamu maana yake. Tukaona isiwe tabu mwanangu kuweza kuwafuata wanetu. Bwana, mambo vipi mwanangu?
Fresh vipi?
Safi, jina lako nani?
Dua Saidi.
Kuna tofauti gani kati ya shobo na kihelehele?
Na shobo yani ile ni kitu cha kujishobokesha, yani kukifuatilia kitu bila pasipo kutaarifiwa au kuambiwa kwa kitu hichi kiongea wala nini, unakishobokea. Kelele, unakuwa na kelele, kitu hujaambiwa ufanye, unakifanya, kuzungumza, unakizungumza kabla ya wahusika au mhusika mwenyewe.
Tupo jamaa wa Yanga hapa, bwana, mambo vipi?
Eh bwana, fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Ah, safi safi.
Kuna tofauti gani kati ya shobo na kihelehele?
Eh bwana, shobo ni kama ilivyonishobokea. Na kiherehere ni yani mtu umemwona haja kuongelesha, "Wewe mwanangu vipi ni aje?" Kia ni kiherehere.
Tuendelee kuuliza maswali mbalimbali tunapokuta tunakuswalika kama kawaida, ili tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaenda kuendelea zaidi. Lakini kikubwa zaidi usisahau kusubscribe. Bwana, mambo vipi wajuba?
Oya, kama kawa.
Kama kaa, jina lako nani mwana?
Lali hapo.
Hivi kuna tofauti gani kati ya shobo na kihelehele katika uelewa?
Ah, shobo labda kumshobokea mtu usomfahamu na nini. Kiherehere ni bwana, saidie mshikaji wangu hapo.
Kihelehele au shobo ni nini?
Kiherehere na shobo. Ah, naona vyote kama vinaendana vile. Maana shobo na hilo swali lina utata sana.
Mtu akwambia mbona unanishobokea, unakuwa unapata hasira kuliko mtu akwambia jamaa una kihelehele. Ndio nataka niweze kufahamu yani tofauti ya shobo.
Inategemeana.
Ni ile kumfuata mtu bila ridhaa yake, yani unahitaji ukaribu bila ruksa yake, ndio ile kumshobokea shobo.
Alafu kiherehere.
Kiherehere ni kutaka kufahamu mambo yake kwa mambo ya mtu yeyote kwa ukaribu, endapo yeye anakuwa hajapenda yani.
Tu jamani, habari za sasa hizi? Kwema kabisa.
Kwema, vipi hali?
Salama tu. Jina lako?
Naitwa Lucy.
Lucy, tuambie kwa uelewa wako kuna tofauti gani kati ya shobo na kihelehele?
Hapana, sielewi kwa kweli.
Haujawahi kumuona mtu ataweza kuzungumza yani kiherehere ni nini kwa yani kwa wewe mwenyewe kuweza kuzungumza?
Yaani nimekuja ghafla.
Dada hapa mwenzangu pengine unaweza kama unafahamu.
Kwa kweli ghafla sio siri.
Ushawahi kumuona mtu mwenye shobo?
Kwa kweli hata simfahamu. Maana unaweza ukajibu kwamba ukakosea.
Si kwamba tunataka tuweze kufahamu. Lengo letu ni kutaka kufahamu kwa sababu Kiswahili ndio tunaishi nacho. Umeelewa hicho kitu?
Unajua kuna Kiswahili cha nyumbani na Kiswahili cha mtaani, Kiswahili vipo viwili tofauti. Ile kujibu ya majibu kumbe akawa tofauti jinsi na wewe unavyotaka. Kwa hiyo nashukuru kwa kunioji.
Kwa hiyo
Labda tena mjaribu kwa shoga yangu, labda kakumbuka kumbuka, maana sema mmemshtukizia. Hebu jaribuni tena.
bado watu wanaendelea kutaka kufahamu zaidi ili tuweze kufahamu zaidi hayo maneno zaidi, lakini kikubwa ngoja kwanza amalize kuongea na simu. Mambo vipi mwana?
Fresh.
Jina lako nani?
Naitwa Juma.
Juma, wewe ni Mswahili mwenzetu bila shaka.
Ndio.
Tuambie kuna tofauti gani kati ya shobo na kiherehere?
Shobo na kiherehere. Shobo yani kama vile ni mtu anajipendekeza. Ushanielewa eh? Na kiherehere ninavyojua mimi kama mimi. Kiherehere yani ni mtu anakuwa ni yuko mbele mbele sana, kila kitu anataka ni akijue.
Huyo ndio mtu mwenye kiherehere.
Mtu mwenye kiherehere.
Bado tunaendelea kuweza kutafuta kwamba Waswahili wanazungumza nini na tunajifunza kitu gani. Kiswahili ni kikubwa na kipana, na haya maneno yanakuwa yanazungumzwa kila siku ili tuweze kufahamu zaidi, lakini tunawasogelea. Jamani, habari zenu? Dada, habari? Mambo vipi mwanangu? Shwari kabisa.
Ndugu yangu kuna
Jina lako nani? Hebu tuambie tofauti gani kati ya shobo na kiherehere?
ndugu yangu
Yaani wewe unaelewa nini maana shobo na kiherehere?
mwenzie, nimezaliwa maporini, naelewa nini? Sijui.
Ina maana hakuna watu ambao wanakuwa wapo kijijini wakuwa na kiherehere au shobo.
Wapo
Hebu niambie sasa tofauti yake ni nini hapo?
kiherehere na shobo. Anakushobokea humtaki, lakini anakushobokea. Kiherehere humhitaji, anakufuata.
Hebu tuambie dada, mambo vipi?
Sielewi jamani, samahani. Hapana.
Twende mbele tuweze kufahamu zaidi. Tutapata tu. Dada, habari? Naitwa Paul, si mwenzangu naitwa nani?
Kuna tofauti gani kati ya shobo na kihelehele? Kwa uelewa wako ule vyovyote vile unaweza kuzungumza.
Shobo ni kama unajipendekeza. Kiherehere yani ni kama kitu sio wewe, lakini sio chako, lakini ni kama yani unakishobokea fulani.
Dada katisha sana kwamba shobo ni moja kati ya vitu ambavyo kujipendekeza, hali ile ya kuweza kujipendekeza zaidi, hizo ndio shobo. Umemwona mtu unamchangamkia sana, lakini haoneshi kama kuweza yuko pamoja na wewe. Lakini kiherehere, kama unaweza kusikia baadhi ya watu kwamba ni kile kitu cha kuweza kutoa taarifa ambao bado kabla ya mtu kuweza kupata taarifa wewe ndio wa kwanza kupeleka, hicho ndio kinaitwa kiherehere. Tulikuwa pamoja wote kuanzia mwanzo wa kipindi. Paul D. Clark, taarifa.com.